TV, Matole TV, tuko hapa kuzungumza na
Na Matole na kusaidia na kusaidia na Matole.
Tumekuja kuongea, kuzungumza. Bwana, watu wameoga, wamepaka mafuta, wameenda stendi, hawajapanda basi.
Tumekuja kuongea, tumekuja kupata umbea. Sisi tumewambia ndugu zetu kwamba hii michuano ina mifumo na mifumo si ndio tunayo, yaani ile ramani ya klabu bingwa si ndio tunayo na tumepewa sisi. Maanake CAF kule kila nchi ina wakilishi wake. Kama Misri mwakilishi kule ni Nation. Sisi ukienda labda nchi nyingine, labda tukiongelea labda Morocco, pale wapo mwakilishi wao yupo Wydad. Umeelewa vizuri. Ukija Tanzania hapo mwakilishi wa CAF ni sisi Simba Sports. Ndio vijukuu. Hapa sisi tumepewa mchoro mzima ya ramani ya kupita kule klabu bingwa. Kwa kama sisi wenye ramani wenyewe tumefeli kufuzu, hamna timu ambayo inaweza ikafuzu. Na nilizungumza nikaonekana Mandala Taila, nikaonekana mimi nimeshawahi tena nimeahidi zaidi ya mara moja kwamba ardhi ya Tanzania ukiona Simba kafeli hakuna timu itoenda. Nusu ya Yanga kwenda anatakiwa Simba afuzu. Yaani sisi tungefuzu Yanga angeenda. Mimi nakwambia huu msimu Yanga uko na msimu wake mzuri.
Ni kwa nini Simba alienda?
Yanga itakuwa sisi tuombee sisi tufuzu ili naye aende. Ila akaeta dharau akaanza kufurahi sisi kutoka, sisi tukamwachia Allah. Tukamwachia Allah, matokeo yake ndio haya.
Kwa hiyo mmemwachia ala kwa maana ya Young Africans ashindwe kufuzu robo finali.
Baba akafa na ukimwi, mama atakufa na ukimwi, watoto watakufa na ukimwi. Ugonjwa mmoja.
Lakini walichokifanya Young Africans tumekiona Mandala, goli tatu narudi.
Kipi?
Goli tatu walikuwa washinde.
Kipi? Ndio nini? Simba jana hajashinda.
Tuangushe ni Dar es Salaam Africans.
Ngoja, Simba jana alishinda hajashinda? Sawa, jibu, kashinda hajashinda?
Amshinda.
Kaenda wapi? Yanga leo kashinda hajashinda?
Amshinda.
Kaenda wapi?
Alianza
0 plus 0 iko tu
lakini umeona wachezaji walipambana.
0. Hamna kitu. Sisi hapa tushatengeneza mifumo yote. Sisi kama hujui, sisi watu angalia mpira wa Yanga hapa. Kwa sababu tunajua ule mpira si hautuhusu. Na wala matokeo kule si hatuhusu. Sisi tunaangalia mpira ambao unatuhusu sisi. FAR Rabat pamoja na National ndio mpira ambao tunahusu sisi. Na ndio mechi pekee sisi tulioicheza. Na ndio mechi pekee sisi tulikaa kwa ajili ya kuiangalia hii game. Tuliamini hii mechi tukiicheza sisi vizuri, na ndio mechi itakuja kutupa sisi matokeo mazuri. Tulisuka mfumo mzima. Tulikaa na Waarabu wenzetu tukaongea na Waarabu wenzetu, tumezungumza nao. Jamani ndugu zetu, hawa watu wakifuzu hatutolala. Kitu msichokijua, Yanga amechezeshewa video maboksi. Waarabu kwa Waarabu wamekubaliana kwamba sisi mechi ni sare. Tutachokifanya tunacheza mpira katikati ya uwanja. Tukifika eneo la ushambuliaji tunapaisha, tukifika eneo la ushambuliaji tunapaisha. Ndio Waarabu kitu alichokifanya. Kwa hiyo Yanga amechezeshewa video ya maboksi leo. Katikati uwanja unacheza. Kwenye box watu akifika mtu anapaisha. Huku akifika mtu anapaisha. Ndio kitu pekee kilichofanyika leo.
Kundi alilokuwepo Yanga amestahili kupewa pongezi Young Africans.
Pongezi ya nini?
Kwenye kundi alilokuwepo.
Miaka 39 robo finali moja upongezwe, unapongezwa nini? Wewe Matole. Yaani tunapongeza nini Yanga? Habari rekodi hujui.
Kundi lilikuwa la moto.
Ngoja nikwambie labda rekodi hujui.
Ana pointi 8.
Rekodi labda hujui. Mpaka sasa hivi miaka 39 Yanga kacheza robo finali moja klabu bingwa. Simba kacheza karibia robo finali 5. Umpongeze Yanga, unampongeza nini? Tunatakiwa Yanga asemwe unafeli wapi? Sio mpongeze. Yaani mtu anazidi kufeli unataka umpongeze. Unatakiwa umuulize Yanga, mwenzako mbona kacheza robo finali 5? Wewe mbona umecheza moja klabu bingwa unasumbuliwa na nini? Yanga unatakiwa kuipongeza, unatakiwa mkae chini muishauri. Nyinyi mnataka muipongeze, mnapongeza ujinga. Hapo pongezeni ujinga wenu. Hapo pongezeni. Ama tatu ipongeza nini Yanga?
Kundi lilikuwa la moto, wanasema hawezi kuambulia pointi hata moja.
Kipi? Kifo gani? Sisi tushacheza kundi la kifo, tukaongoza sisi kundi. Tulicheza na National, kuna Wydad, kuna mimi, si kuna Malabu gani? Sisi ndo tunamaliza kundi, tunaongoza sisi kundi. Sisi Simba. National ipo chini yetu. Sisi tuko juu kileleni. Wewe unasemaje? Hakuna rekodi kwenye nchi hii iliyotengenezwa Simba hajafanya. Sisi ndio wazee wa rekodi.
Lakini Mandala
Kwa hiyo wamekufa kiume au hawajafa kiume?
Kiume kipi? Hamna kiume. Wale umetoa sema wamekufa kiume. Kiume gani ulichokufa wewe?
kiume Mandala.
Yanga yeye alichokifanya, sisi na Yanga safari yetu ni moja. Yeye alikuwa na kelele, yaani alikuwa na kelele cha kuwa stand, kakaa muda mrefu, matokeo yake ndio haya. Kiko wapi?
Lakini Mandala, ukizungumzia kuhusu football, timu kuu kutoka Tanzania kwa maana ya Azam FC, Singida Black Stars, Simba Sports, Young Africans, wote hawajafuzu. Pengine nini kimewakwamisha zaidi?
Mimi binafsi siwezi kushauri chochote au kuzungumza chochote. Mimi nina furaha tu kutolewa wote. Kwa sababu sisi tunaweza kutoka na hata wakaanza kuongea. Mimi furaha yangu na wao kutolewa basi. Sasa nizungumze nini? Unafiki.
Kilichowakwamisha pengine
Kipi? Uzalendo, hata ongelea uzalendo. Kuna timu unaona imevaa jezi ya taifa. Katika hizi timu nne zilizocheza kuna timu iliyovaa jezi ya taifa. Jibu swali, kuna timu iliyovaa jezi ya taifa? Yaani mimi nitaleta uzalendo kwenye vilabu ndapoona timu imevaa jezi ya taifa. Kama tunavaa mtu jezi yake, hakuna uzalendo, no option. Ni kuombeana mabaya tu.
Zungumzia kuhusu mpira.
Mpira upi? Mpira si ndio wamefungwa, wametolewa. Leo Yanga ameshinda afu hana furaha.
Wewe unafurahia Simba kutokwenda robo finali,
Mimi sifurahii, si timu yangu imetolewa. Nasema mazingira ya kawaida. Ila nimefurahi Yanga kutolewa.
Wewe Mandala. Wameshinda lakini
Hawana furaha. Yaani ameshinda goli tatu afu analia. Wewe ushawahi kuona? Toka uzaliwe mechi gani ushawahi kuiona?
kitu cha ajabu.
lakini walikuwa kama na wanafaida.
Jibu swali, wewe toka uzaliwe ushawahi kuona wapi timu inashinda afu analia? Ndio leo Yanga. Kina goli Yanga analia kwa amekaa hivi, miguu juu, hapo ameshinda goli tatu.
Goli Yanga analiaje?
Huo ndio mpira, the football.
Goli Yanga analiaje?
Wame miguu imekaa hivi juu wanalia tu.
Unafikiri pengine yani Young Africans kilichowafelisha Young Africans pengine ni National Al Ahly pia.
Mipango yao mibovu. Kalkuleta zao zimeisha chaji. Yaani amejumlisha yeye, kalkuleta zimeisha chaji, hamna kitu. Zero distance.
Al Ahly kafanya makusudi. Al Ahly tunamjua ni giant wa Afrika.
Sio kafanya makusudi. Nani? Sasa Waarabu wale, mimi nilisema mimi. Wale Waarabu wana hasira, waligombana.
Labda utofauti.
Si kama nyinyi Waarabu hivi kwa akili yako ya kawaida, eti Mwarabu akamtoa Mwarabu mwenzako uendelee mweusi. Wewe ushawahi kuona? Yaani kwa akili ya kawaida bila kutumia shule. Eti Mwarabu akamtoa Mwarabu mwenzake eti uje wewe Yanga. Wewe Yanga ni nani? Who are you? Engineer. Engineer ni nani?
Kwa hiyo rangi zimewafelisha.
Engineer.
Rangi zimewafelisha.
Sio rangi. Wale Waarabu sio wanaongea lugha moja. Wamekutana msikitini, wameswali leo raka nne, wamekutana, wamefanya ibada, wameshikana mikono, wakasema jasa kaulao. Twende uwanjani, wakakana mipaka tu. Tutacheza katikati, tusifungane basi. Shughuli imeisha.
Young Africans hawakuwa na mawasiliano na Al Ahly.
Yepi, yani uongee na nini Nation? Yaani Yanga kaongee nini na Nation? Waache kuongea Morocco na Misri, ukaongee Yanga. Mkaongee nini?
Mandala, Yanga mpango wao ulikuwa ni kufika makundi. Kwa hiyo wamefeli hajafeli?
Kama mpango wao kuishia makundi wamefaulu.
Wamefaulu.
Na sisi ndo tumefeli. Si mpango wetu kwenda kucheza fainali. Kama ulikuwa mpango wao kwenye makundi na kwa udogo wao wamefaulu. Hapo ndio tayari ushagundua kwa kama kweli Yanga mpango wao kuishia makundi, tayari ushagundua timu gani ndogo hapa Tanzania ina mpango mdogo.
Timu gani ndogo sasa?
Sasa si mpango wake mdogo kuishia makundi, si mafanikio kwake. Si kwetu sio mafanikio, sisi tumedondoka.
Kwa hiyo kati ya Simba na Yanga nani kafeli?
Sisi tumefeli, hatunataka si makundi, wao wamefaulu, wameishia makundi. Si ndio furaha yao makundi.
Ulisema wakati wana pointi 4 ulisema hawataweza kuongeza pointi zingine, lakini wamemaliza wakiwa na pointi 8.
Niliweka vitu viwili.
Ulisema watapiga vita na pointi zao
Nilisema vitu hivyo, nikasema Yanga atagana na pointi zao au Yanga hatoenda. Na niliapa mpaka kwenye kaburi la mamangu nikasema Yanga akifuzu robo finali mamangu afufuke. Mimi hapa niliapa, wewe unanijua mimi vizuri.
wameongeza, wana pointi 8.
Sawa, pointi nane wameenda.
Ulisema 4.
Wewe unachezea na mimi, wewe unamjua mzee Msamsambo wewe.
Watapiga picha.
Kashamaliza shughuli huko. Kazi imeisha.
Wanarudi sasa, wanaenda kwenye ligi kuu.
Waje huku. Waje
Umemwona Depu lakini
Mnakutana nao.
Depo nani? Ah, wewe unataja wachezaji wa kawaida.
goli 2 kabingwa.
Kuna watu kuna huko Instant ya Oula, wewe unamjua.
Unafikiri
Majina ya kizungu. Mchezaji Depo kama drip wa nini? Kwa mtu Instant ya Oula. Kama yaani ukitajua yule mchezaji unaweza kujua anacheza Spain huko. Kumbe anacheza Simba.
kuna Alani Okello
Okwe, Ogwe, anaitwa nani huyo? Nini? Nini nini? Ugwe. Wewe unamjua huyo? Nini nini? Ugwe. Wewe unamjua. Kama Ulaya hapo wachezaji wa Simba wanafuata.
Hasira zote zinahamia tarehe 1 Yanga.
Nani? Waje.
wana hasira.
Waje. Kuna nyimbo sisi tunaimba.
Na jana uliona wamewaposti.
Waje waje wanataka waje.
Uliona jana waliwaposti, waliposti zile zile tano.
Wewe kuna nyimbo yetu tunaimba. Waje waje tunataka.
Uliona jana
Waje kweli?
Waambie waambie hao Yanga wataondoka bila.
Sunday
Wewe tarehe 1 hiyo tunaibia.
Mandala waje kweli?
Waje waje tunataka waje. Mama waambie wataondoka bila kuaga.
Moto waliopelekewa Waarabu haujakuogopesha?
Wataondoka bila kuaga.
We Mandala, huu moto ambao wamepelekewa Waarabu hawajikabilia haujakuogopesha?
Bila gani?
moto
Moto upi?
3-0.
Upi?
Depu katupia mawili.
Depu ndo nani? Huu Depu. Yaani Depu ni nani? Mimi na Instant Aura, mchezaji wa Spain, mchezaji wa daraja la kwanza. Unajua nyinyi kama mjui, Wachezaji wana daraja, kwa mchezaji wa daraja la kwanza, la pili na la tatu. Sisi Simba tumesajili wachezaji wa daraja la kwanza. Yanga wamesajili wachezaji wa daraja la nne. Poor player. Mdogo wangu, nenda shule. Nenda shule mdogo.
Shukrani sana.
Nashukuru. Sitaki tena mahojiano.